Naam, hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na upo na afya njema. Leo hii bwana, nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kando mara ya kwanza unatembea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kwa zetu update za kila wakati. Na bwana, moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzima naweza kukuandalia inamhusisha bibie Kajala Frida Masanja. Bibie Kajala bwana ameweza kuruka Insta live. Sasa hii inaonekana kwamba amekuwa ni mwendelezo wake kuweza kuingia Insta live na kuweza kuappreciate vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya ama kuonyeshea ama kupublish kwa baadhi ya mafans waweze kuelewa ni kitu gani anakifanya. Sasa alichoweza kukifanya bwana, ameweza kuingia Insta live na kuweza kucheza ngoma mpya ambayo bwana inafanya poa sana for this time, ngoma ya bibie Anjella pamoja na Harmonize. Sasa bwana, ngoma hiyo hapa ya KIOO mpaka sasa hivi tunavyozungumza inafanya poa sana katika platform zote, nazungumzia YouTube, Boomplay, Spotify, Aito pamoja na mitandao mingine yote ya kustream. Sasa hii bwana imekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuweka clip hii hapo akionyesha akicheza bwana. Sasa hii imekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Sasa bwana, tukio hilo hapa baada ya kuweza kufanyika, kumekuwa na comment nyingi sana ambao wameweza kucomment kuhusiana bwana na hii reaction ya bibie Kajala. Wengine wameweza kudai kwamba zimekuwa ni kiki za Kajala ili aendelee kutrend katika mitandao ya kijamii kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha. Tumekuwa tukimuona akiingia Insta live akicheza ngoma za wasanii basi kutoka pale Konde Music Worldwide. Wengi wao wakidai kwamba Anjella anapewa support for this time na bibie Kajala Frida Masanja kutokana basi na Kajala na Harmonize tayari wameshaanza kurudiana, kwa basi Anjella bwana anapewa support. Tunafahamu kwamba Kajala ana mafans kubwa sana hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania kutokana basi na umaarufu wake ambao ameupata kadri muda unavyozidi kuendelea anazidi kuwa mtu mkubwa sana. Sasa ni mtazamo wako tupe kwenye sehemu ya section na mbio mtazamo gani? Hizo ni subscribe kwa taarifa nyingi za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.